Haleluya, praise the Lord. Bwana Mwokozi asifiwe. Neno letu la siku ya leo, unaitazama Ndeva Media na sauti ya kifalme. Mhubiri 9 mstari wa 10, mstari wa 5. Kwa sababu walio hai wanajua ya kuwa watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawajui ijara yao tena. Rafiki, ndugu mpendwa, mfuatiliaji na mtazamaji wa media hii, hizi ni baraka za Mungu tena kukutana nawe. Mwanadamu ajui wakati wake kama samaki na yule aliyo mvuvi katika bahari. Maana siku ifikapo tu samaki unaswa katika mitego ya mvuvi. Kama ndege atembeapo mitegoni mwa kiota, apatanapo tena na yule aliye mwindaji, yeye unaswa tu katika mitego, mwisho hujifanywa kuwa kitoweo mikononi mwa yule mwindaji. Na kama mnyama atembeavyo porini, na mnyama hukimbizana pamoja na mwanadamu, naye yule aliye mwanadamu mnasa mnyama katika mitego ya porini. Maisha yake yule mnyama huisha hivyo tu. Rafiki, mitego ipo mingi, lakini Bwana ametuvusha na kutupitiza katika mitego mikali. Nani kama Mungu muumba mbingu na nchi? Ah, haleluya! Mkumbuke Bwana muumba wako ukiwa ungali na nguvu, rafiki. Kumbuke Bwana muumba wako ukiwa ungali na afya, ndugu yangu. Mkumbuke Bwana muumba wako ukiwa na uwezo, fedha na mali, maana ipo siku utapita, kusipo utakuweko. Kama jinsi upepo upitapo na usipopajua njia yake, maana uvumapo tu ndipo upitapo upepo ule. Na kama jinsi Bwana anavyoiunda mifupa na nyama katika tumbo la mama aliye mjamzito, wapendwa, ya kupasa wewe kumjua Mungu, kumtendea aliye mapenzi makubwa, maana wewe ni mgeni mkubwa. Bwana atukuzwe. Vitu tulivyo navyo, mali tuliyo nayo, utajiri ambao tumekutana nao, masomo na vyeti tulivyovipata, ndugu yangu, hivi vyote si kitu katika dunia hii. Maana tutakapohamishwa toka dunia hii kwenda katika mikono ya Mungu, tutaenda mikono mitupu bila chochote. Hata kama tuliviunda vitu vya namna gani, tutaviwacha hapa hapa tulivyovipata, na mwisho tutaenda mikono mitupu. Rafiki, ndugu, maisha tuliyonayo ni kama maua kondeni. Leo maua yale yaangaza na kung'aa vizuri, na kwa muda tu hunyauka, na maua yale huisha tena na kukauka. Maisha yetu ni upepo tu uvumao, leo yaenda huku, kesho yaenda huko. Rafiki, haya maisha tuliyonayo ni umande. Leo umejaa juu ya nyazi majira ya asubuhi na mapema, liwapapo jua na kuangaza, umande hutoweka. Hayo ndiyo maisha yetu hapa chini ya jua. Leo tunaangaza, nyota yetu ya waka mbali sana, na watu yaonapo nyota yetu wanasema hakika hawa ni wabarikiwa. Kesho nyota ile yazima na maisha yetu yakoma hapo hapo. Ndugu, ukiwa ungali mzima, mtumikie Mungu, tenda mapenzi ya Mungu, itende kazi ya Mungu kwa moyo na tena kwa bidii, maana hujui atakaye kupata kesho. Kesho ni ya Mungu na baraka za Mungu zinatosha. Tuombe pamoja. Baba wetu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, hakika tunakushukuru kwa sababu ya yule anayetutazama na kusikiza media hii. Mtie moyo katika safari, mlinde na kumtunza mikononi mwa hatari anazozipitia zote, maana wewe ni Mungu. Kwa Baba tunaomba na kuamini, amina, amina. Bwana akubariki, akutende mema. Endelea kuwa baraka kwetu kwa kutazama media hii. Jehova akutende mema. Shalom, shalom. Amina, amina.